Salamu alaikum jamani. Sheikh Walidi wakati anakabidhi ofisi anasema katika utendaji Qurani imewagawa watu katika makundi. Nadhani alisema kuna makundi manne, lakini akataja makundi matatu, lakini yale makundi akataja kwa aya. Akasema kundi la kwanza, lima taquluna ma la tafalun. Ni hatari, kitu alichokisema ni kikubwa. Kitu alichokisema ni kikubwa sana. Kundi la kwanza ni wale lima taquluna ma la tafalun, ni wale watu ambao tunaongea afu hatutekelezi, tunayoongea hatuyafanyii kazi. Hatari, unaambia watu wewe taje Mungu, sema ukweli, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, afu ufanye. Ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kusema kitu afu ukifanyii kazi. Si unanielewa? Kundi la kwanza. Kundi la pili akasema katika utekelezaji wa mambo, hii inaingia kila sehemu ujue, kwa sababu wewe mwenyewe unatekeleza. Kila mtu inamuhusu hiyo, viongozi kwa mahususi, lakini kila mtu inamuhusu. Ya pili, shehe anakwambia ile qul i'malu fasayara Allahu amalakum, aise wa rasuluhu wal mu'minun. Yani kama ndio maana nikasema Uislamu ni perfect sana. Kama kuna kitu mtu unahitaji ni this kind of reality, yani uelezee kwamba this how things are bro, like you understand kwamba hivi ndo mambo yalivyo. Kwa Mungu anachukia watu wanaotekeleza, wanaosema afu hawatekelezi. Afu Mungu amewagawa tena watendaji kwenye kundi la pili, akasema qul i'malu fasayara Allahu amalakum, fanyeni, fanya. Yani kama kuna kitu wewe unakiona unataka kufanya kwenye maisha yako, kifanye. Hiyo ndio reality. Wewe, yani hamna mtu kitu anatakiwa kufundishwa kama hicho. Yani hamna mtu duniani kitu unatakiwa kuambiwa mtu kama you have to do your thing, fanya kitu chako. Yani kama wewe unataka kuwa sijui nani, mtu akili wa kheri. Kama kiongozi fanya kazi yako, usisubiri kulipwa, usisubiri kusifiwa, usisubiri, wewe fanya. Hata kama kuna mtu mmoja fanya. Mfano wewe umeamua kuwa content creator, post content, fanya. Kama wewe umeamua kuwa fundi baskeli, kama umeamua kuwa mkulima, yani cha msingi ni kufanya. Ndio mimi nasema hamna ushauri watu wanatakiwa kuambiwa kama huo, maana kuna watu wanasubiria sijui perfect conditions. Mtu anafikiria, anasubiria mambo yote yakae sawa apate, mara sijui mtaji utimie, mara sijui nini, mara sijui she. Qurani inasema fanya nini, unataka fanya. Unataka kufanya nini? Unataka kusafiri kwenda, nenda. Unataka kufanyaje wewe? Yaani wewe unachokitaka nini? Hicho unachokitaka kakifanye. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Regardless. Mfano mimi nikupe mfano mmoja. Kuna shekhe anaitwa Al-Makrami. Huyo shekhe marhum alivyofariki, video zake ndio zika trend, watu wakamjua. Kwa wakati anatengeneza video wakati yuko hai hivi, yani watu, lakini sasa hivi video zake watu ndio wanaenda wanamsikiliza, wanamwombea dua na nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ukifanya kitu Mungu anakuona, wa rasulu, na mwenye mtume wake anakuona. Si masufi tunaamini hivyo. Walmu'minun, na waumini wanakuona. Si unaelewa hicho kitu hapo? Yani ndio kabla kwenye kazi, kwenye maisha, kwenye mfano unafungua kampuni yako, unafanya nini, labda unaona biashara yako pati wateja, sijui nini. Yani the only thing that you can do is to show up. Yani motivational speaker wote wanakuambiaga don't quit. Motivational speaker wote duniani wanakuambia never give up. Utasikia never give up, usikate tamaa, show up, Mamba mentality wa kina Kobe sijui. Yani kila mtu duniani anakuambia you have to do the thing, do the job bro, do the work. Mfano moja kati ya watu maarufu Mchezaji mpira anaitwa Erling Haaland alishawahi kusema hivi, you don't have to give 99%. Yani the only thing that you should do it is 100. Yani hautakiwi kutoa 99. Yani hiyo. Yani you have to do it. Fanya kitu kama kinavyotakiwa kufanya, lakini kifanye regardless na watu watakuchukuliaje na nini na nini. Kwa hiyo hata kama watu wanakuponda, hata kama yaani nakwambia hii aya na hii formula hii kipande cha pili ni kikubwa. Kile kipande cha kwanza yenyewe kikubwa sana. Umeona? Kwa hiyo ile qul maarufu sallallahu. Alafu kundi la tatu ni katika majanga yetu sisi. Ni ile swala la sisi kuwa yuhibbuna yuhmadu bima lam yafalu. Do, wani watu wengi wanataka kuchukua credit ya vitu ambavyo hawajavifanya. Kuna hiyo kitu kinaitwa pia amana ilmia, yani kama kitu sio chako, kubali sio chako. Fanya kitu ambacho wewe yani wewe ambacho watu watakusifia na kitu ambacho chako wewe. Usilete wizi wizi, usilete ubabaishaji. Usitake kujionyesha kwamba wewe you are the one, kumbe haufanyi kitu. Yani wewe sio mfanyaji, lakini wewe unataka all the sifas, sifa zote usifiwe wewe. Wayuhibbuna yuhmadu bima lam yafalu. Kwenye ufanyaji watu wanapenda kusifiwa kwa vitu ambavyo hawavifanyi, hawajafanya wao. Yani kuna ubabaishaji, yani ni watu wababaishaji. Hizo ni usia amba, yani hizo usia zote ni ndefu sana, lakini hapo naweza kwa kifupi tu. Lakini ya nne sijaona, sidhani hakuisema pale, lakini nataja hizo tatu. Lima taquluna ma la tafalun, hiyo ni mbaya sana. Hatutaki kufanya hivyo, hatutaki kufanya kusema tu na hatutendi, tunafanya. Kila mtu anahusika. Qul malu, yani hiyo ni kitu ambacho the only thing that we need, we have to do our things. Yani ukitaka angalia tu all the conditions, kitu gani kitanisaidia, kitu gani nitafaidika nacho nikifanya hichi, nikifanya okay, regardless nani anaona nani haoni. Watu wanasema unajionesha, watu hawasemi, watu wana hivi, watu wana hivi, yani watu hakuna. Acha, pitisha kushoto. Fanya unachokifanya, show up. Ukifanya fanya kweli pia, itqan. Allah yuhibbu idha amila ahadukum an yutqina. Mwenyezi Mungu anapenda, hadithi inasema mmoja wenu akifanya jambo alifanye with precision. Hakuna kulagilagi, hakuna kuleta uzembe uzembe, hakuna kuogopa ogopa, hakuna kuwa mnyonge mnyonge, hakuna. You have to do things kama inavyotakiwa kufanyika na tufanye. Mimi nakwambia, yani unajua hichi kitu kikubwa sana. Yani mfano wewe unataka kumapproach mtu, mfano unataka ku present project yako. Jiamini, jipange, nenda kafanye project. Watu wataiona ni mbovu au mbaya, haifai, haina chochote, hiyo haikuhusu. Matokeo hayakuhusu. Wewe unachotaka kufanya ni kufanya. Unaenda kuongea na tajiri kwenye project ya, usiogope. Ah, bana, atasemaje, nitaonekanaje, nitaonekana msumbufu. Nenda she. Yani hicho kitu, do the thing, do the job. Fanya. Yaani hicho bana itachukua muda mrefu, fanya she. Itachukua muda mrefu ndo nini? Sasa ukikaa hivi utafanya nini? Umeona? Hiyo nayo kitu kingine tunacho sana. Ndio bana itachukua muda mrefu. Itachukua muda mrefu ndo nini? Ukikaa hivi utafanya nini she? Na ya mwisho ni kwamba tusio babaishaji. Usio kimbelembele, usio unatafuta, unataka yani, unataka sifa ya vitu ambavyo hujafanya. Usiwe mbabaishaji. Na hii ni jambo la muhimu sana. Unajua, ili tutengeneze, nikwambie kitu, ili tutengeneze package ya mtu smart, hivi vitu vinahitajika sana. Kwa sababu mtu smart gani atakayekuwa mbabaishaji? Mtu lazima unyooke hivi. Zungumza vitu vinyooke, zungumza vitu kwa maslahi ya watu wengine wengi.
Kwa hiyo unakuta ni kwamba unajua it's like bahari, yani hivi vitu ni kwamba ukizidi kuendelea kuzama ndani ndio utazidi kuongea na vitoisha faida zake. So that's the things.